وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kalla innaha lava nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa aw'a. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia nambari 15, ni kuanzia nambari 15 katika surati Al-Ma'arij, kauli ya Allah alipoitoa kwa adati wanaita adatu zajri wa ta'nif, kalla, sio hivyo, innaha, hakika huo lava ni moto wenye kuwaka kwa makali. Ay liyazajri hadha alkafir alathim waliyartadi an hadhihi alamani. Maana yake aliposema kalla, Allah anamtaka akomeke kafiri ambaye ana madhambi, waliyartadi, na aache, an hadhihi alamani, na haya matumaini ya aya zilizopita huko nyuma. Huko nyuma kuna aya ambazo mkosa makafiri, washirikina, wanafiki watatamani siku ya Kiyama watoe fidia ya kila kilicho mbele yao. Angalia aya za nyuma kabla ya neno hili kalla. Allah tabaraka wa taala anasema yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Wataonana siku hiyo ya Kiyama. Yawaddu almujrim, ndipo atakapotamani mfanya makosa, mtu mwovu, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, lau angelitoa fidia kuwatoa watoto wake kutokana na adhabu ya siku hiyo. Angelitamani, atatamani mwovu kwamba awatoe fidia watoto wake min adhabi yaumiidhin, kutokana na adhabu ya siku hiyo atakayokumbana nayo, si watoto wake tu, wa sahibatihi wa akhihi, na amtoe fidia mkewe na ndugie, wa fasilatihi allati tuwihi, na jamaa yake ambaye anamsaidia na kumkumbatia katika kila tatizo. Waman fil ardi jami'an, na angelimtoa fidia kila ambaye yuko katika ardhi. Thumma yunjihi, kisha wakamsevu yeye na kumwokoa yeye na adhabu ya Allah. Alitamani hivyo, lakini Allah anasema kalla, koma, achana na matumaini hayo. Tumeelewana eh? Achana na matamanio hayo, achana na matumaini hayo.
Kwamba wewe waweza ukawatoa fidia wale ambao wako mbele yako siku hiyo, jambo hilo halitowezekana. Jambo hilo halitowezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu adhabu ya Allah tabaraka wa taala haikingi na fidia ya chochote. Mwenye kumkosea Allah ikampelekea Allah kutaka kumwadhibu yeye, hakingwi mtu huyo na adhabu ya Allah na fidia yoyote, iwe ni watoto, iwe ni mke, iwe ni jamaa, iwe ni chochote kile. Zaidi ya hapo, Allah anamwambia falaisa yunjihi min adhabi llahi fidaun, yeye hatokingwa na adhabu ya Allah na fidia yoyote. Bal amamahu jahannamu tataladha niranuha wa taltahib, bali mbele yake kuna moto mkali wa Jahannam ambao una makali ule moto wake na unawaka wa mihale. Ndio akasema kalla, sio hayo uliyotamani ewe mwovu, innaha lava, hakika hicho chenye kukusubiri wewe ni moto tu wenye kuwaka. Sifa yake moto huo Allah ameueleza katika aya zilizofuata, anasema nazaatan lishawa, imekuja kwa sigha mubalagha, nazaa ala wazni faala. Katika mizani zile tano za mubalagha ni faalu, faalun, faulun, failun, failun. Mizani huu umetumika wa faala, maana yake kawaida ya moto huo nazaatan lishawa, hubabua nyama za uso. Utulika alwajhu hina, imetumiwa kubabua nyama za uso hapa kwa sababu kwanza ndiyo kiungo chenye shara kubwa kwa mwanadamu. Tumeelezea katika baadhi ya darasa zetu zilizopita kusudio kwamba ni mwanadamu wote. Wenyewe wanasema katika watu wa balagha, itlaqul juz'i bi iradati kulli, katika majazi mursal, kwamba inatumika sehemu lakini inakusudiwa kitu chote. Kwa nini inatumiwa sehemu tu? Kwa sababu bimakanati lwajhi fi jismi linsan, nafasi na utukufu wa uso katika mwili wa mwanadamu, na sura ya mwanadamu iko kwenye uso, inaundwa na uso, ndio inajulikana huyu ni fulani, huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke, huyu yuko na bashasha, huyu ana huzuni. Vyote hivyo vinasomeka katika uso wa mwanadamu. Ndiyo maana ikawa ni kiungo bora kabisa katika viungo vya mwanadamu. Lakini uso ndiyo sehemu katika ubora wake, pia ndiyo sehemu inayowekwa ardhini kuonyesha tabarruku kwa mtu kusujudu kwa ajili ya Allah tabaraka wataala. Lakini moto huu utaondoa zile nyama zinazomtambulisha mwanadamu usoni, pamoja na mwili wote utawaka, lakini imetajwa hii itlaqul juz'i biiradati alkulli, ay tanzi'u bishiddati harriha jiddata rasi, ubabua kwa ule ukali wake moto huo ngozi ya kichwa, minal insani, kwa mwanadamu. Kullama talat adat kama kanat, kila inapobabua ngozi ile inarudi vile vile, kama alivyosema mwenyewe katika surati An-Nisa, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuku al-adhab. Kila mwanadamu mwili wake unapochakachika, unapoungua mpaka ukakosa hisia nzito za moto, Allah mwili ule anaubisha ngozi nyingine mpya ili yaifaidi ile adhabu ya moto. Allah tulinde na hili. Kwa hiyo kila inapochakachika inarudishwa ziada fi tankili wal adhabu, lengo kubwa ni kumzidishia maumivu ya adhabu. Tumeelewana eh? Wa khassaha bidhikri, na ametaja kwa sehemu hiyo ya uso, liannaha ashaddu ljismi hasasiya, ndiyo sehemu ambayo mwanadamu hupata maumivu makali wa taathura binari, na ndiyo sehemu ambayo mwanadamu anaathirika zaidi na moto. Hata ukikoka moto, moto ukiwa mkali, Waweza huku kukavumilia kidogo, lakini uso pale ukisogeza warudisha hivi kidogo, afadhali utoe mgongo kidogo kuliko hata uso. Ndio sehemu ambayo inaathirika zaidi na moto. Kwa hiyo Allah ameitaja hiyo kwa kuonyesha kwamba ni sehemu ambayo athari ya moto inakuwa kubwa zaidi. Wallahu a'lam. Hiyo ni miongoni mwa sifa za huo moto, innaha ladha, katika sifa zake nazaata lishawa, kubabua nyama za uso. Katika sifa nyingine ya moto huo, tad'u man adbara wa tawalla, umuita yule ambaye amegeuka nyuma na kuondoka. Watakapoona katika mujirimina ule moto, watataka kuukwepa warudi, vile akigeuza tu, ya kafir ilayya, ya mujrimu ilayya, ewe kafiri njoo, wenda mbona wageuka, wenda njoo, nyama wenda njoo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah anausifu kwamba tunadi jahannamu wa tahtifu biman kadhaba birrahman, moto utamuita yule ambaye duniani alikuwa akikadhibisha mafunzo ya Allah na maamrisho yake. Wa arada min imani, na utamuita yule ambaye aliikana imani ya Kiislamu. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, tad'u al-kafirina wal munafiqina bi asma'ihim bilisani fasihi, moto huo utawaita makafiri na wanafiki kwa majina yao kwa lugha fasaha. Taqulu, utasema moto, ilayya ya kafiru, njoo kwangu wewe kafiri, ilayya ya munafiqu, njoo kwangu wewe mnafiki. Thumma taltaqituhum kama yaltaqitu at-tayru al-hab, kisha utawanyakua moto huo kama ndege anavyonyakua nafaka. Vile anavyodonoa ndege ndiyo moto navyo utakuwashika na kuwaunguza watu motoni. Allah tuhifadhi, tuhifadhi na moto wa Allah. Sifa ya ngapi ya moto huo? Sifa ya ngapi? Ya pili. Wajamaa faawa, wanasema alwawu au laafi, jamaa maatufu ala man adbara wa tawalla, tad'u man adbara wa tawalla wa tad'u man jamaa faawa. Maana yake ni utamuita vile vile wa jamaa, yule ambaye amekusanya mali. Tumeelewana eh? Amekusanya mali faawa, akaihifadhi bila kuitoa katika njia za kheri. Tumeelewana eh? Alladhi jamaa malan wa addadahu yahsabu anna malahu akhladahu. Imekuja kwa ijmali hapa, kule ameifanyia tafsiri Allah tabaraka wataala katika surati Humaza, fajamaa, na akakusanya mali, faawa, na akazihifadhi bila kuzitoa. Kule akaelezaje Allah? Alladhi jamaa malan wa addadahu, yule ambaye adhabu kali itapatikania yule ambaye anazikusanya kusanya mali na kuzihesabu hesabu. Yahsabu anna malahu akhladahu, akidhania ya kwamba mali yake itambakisha milele, hatakufa. Akaenda kutana na mwenye mali akampigia akamhesabia matumizi yake na makusanyo yake. Alidhania hivyo mwanadamu, kwa kuwa ana mali duniani anafanya kila anachotaka, alihisi kwamba ataishi hivyo, kwa sababu kama una mali na una imani, basi utaona kwamba wenzio wanaugua wengi kwa sababu wanakengeuka kanuni za afya. Pamoja tuseme kwamba kanuni za afya kufuatwa ni bora zaidi, lakini kwa kiburi wengine cha mali ambayo haina mwongozo wa dini, anahisi kwamba wenzio wanaumwa wamekengeuka kanuni za afya. Sasa yale bwana, mtu ala bila kunawa mikono lazima umwe.
Mtu kafanya hivi kafanya hivi, lazima umwe. Lakini yote hayo ni kuona kwamba yeye yuko kwenye grade nyingine ya kuelimika, kwa sababu ana mali, ahisi akili zake ziko juu ya kila mtu. Lakini kumbe waweza ukaona mali na ukaugua. Tumeelewana eh? Kama wanavyougua wale wasiokuwa na mali, unaona kwamba kanuni za afya wamezikengeuka. Na lakini vile vile mwenye mali mara nyingi ana mali yake inakuwa ndio kinga yake. Yeye ana check up kila mwaka, kupinduka na kwenda check up. Hebu niangalie daktari, wiki hii nilikuwa nikisikia kizunguzungu, hebu angalia tatizo gani? Ah, mzee una kitu, basi analipa pale, anaondoka, maisha yanakwenda. Lakini wewe ambaye malaria mpaka uzidiwe pia, umetapika sana, unafanya nini, ndio unapima, sio kwenda chekiwa mwili, kwenda pimwa malaria. Tumeelewana? Sasa wenye mali Allah tabaraka wa taala wengi wao amewaelezea kwamba yahsabu anna malahu akhladahu, akidhania kwamba mali yake siku zote itamweka milele. Ndio maana hatamani hata kumpa mwingine katika haki ya Allah kwa kuhisi kwamba atapungukiwa na itakuwa sababu ya yeye kuingia kwenye umaskini na mwisho kupata maradhi ambayo hayatotibika. Lakini sio hivyo, mali unapoitoa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo mtu unazidishiwa. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa zuhuruhum wa junubuhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Wale ambao wanajilimbikizia mali na wala hawazitoi katika njia za kheri, basi wapeni taarifa ya kupata adhabu yenye kuumiza siku ya Kiyama, siku ambayo Allah ataziyeyusha mali zao walizolimbikiza, zitakuwa uji uji kama uji wa shaba, fatukwa biha jibauhum wa dhuhuruhum wa junubuhum, alafu uji ule watapigwa pasi, ule uji wa moto wa shaba ule watapigiwa pasi kwenye nyuso zao na migongo yao na kwenye mbavu zao, wanaunguzwa maana yake, huku wakiambiwa maneno ya kusimuliwa makali, hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndiyo mliojilimbikizia ninyi wenyewe duniani. Fadhuku ma kuntum taknizun, basi leo onjeni yale mliyoyalimbikiza. Ni hali nzito. Ukiangalia aya hiyo, ukiangalia aya hii, zote zinatafsiriana. Nazaata lishawa tad'u man adbara wa tawalla fajamaa faawa, yule ambaye anajikusanyia mali faawa, na kuzihifadhi bila ya kuzitoa katika njia ya kheri, katika yale aliyotaka Allah tabaraka wa taala. Ay walam yuaddi minhu haqa Allahi wa haqa almasakin, asitekeleze haki za Allah katika zaka wala haki za maskini kwa kuwapa sadaka na vile viwango vya zaka. Qala almufassirun, wanasema wafasiri, wal ayatu wa'idun shadidun liman yabkhalu bilmal, aya hii ni makemezo mazito kutoka kwa Allah kwa yule ambaye anafanya ubakhili kwenye mali. Wayahrisu ala jam'ihi, na ukupia siku zote kuiongeza mali tu na kuikusanya. Fala yunfiquhu fi sabili lkhairi, na wala asiitoe katika njia za kheri. Wala yukhriju minhu haqa Allahi wa haqa almiskin, na wala asitoe katika mali yake hiyo haki ya Allah wala haki ya maskini. Wakad kana Alhasan Albasri, na Hasan Albasri yeye alikuwa akisema, yabna adama, ewe mwanadamu, samita waida Allah, umeusikia wewe makemezo ya Allah, thumma awaita dunya, kisha ukaikusanya dunia, min halali wa harami, katika halali na haramu. Makemezo ya Allah umeyasikia, lakini waendelea siku zote kujikusanyia dunia.
Kwa kuchanganya ya halali na haramu bila kutanabahika wala kukomeka kufuata misingi ya Allah tabaraka wa taala. Innal insana khuliqa halua, imekuja al-insan kwa alf na lam, wanasema liistighraqi jinsi, maana yake hakika ya mwanadamu yoyote, khuliqa halua, ameumbwa hali ya kuwa na pupa katika mambo. Mwanadamu yote asili yake ndiyo kuwa na pupa. Ai inna al-insan jubila ala dhajar la yasbiru ala albala, kawaida anakuwa na pupa, hasubiri katika mabalaa, wala yashkuru ala naama, wala hashukuru katika neema. Asili ya mwanadamu yuko hivyo, tumeelewana? Asili ya mwanadamu yuko hivyo kwa sababu aliotuumba ajua hivyo. Itakuja istithnai ya kuvuliwa wachache na sifa zao ambao hawaingii kwenye uasili wa kibinadamu kwa sifa zao, wataondolewa kwa mbele. Lakini asili ya mwanadamu ameumbwa kutoka akiwa na hali ya pupa, hasubiri kwenye mabalaa wala hashukuru kwenye neema. Asili ya wanadamu asilimia kubwa, isipokuwa wale ambao Allah atawavua kwenye hilo. Kwa nini ameumbwa hivyo? Idha massahu sharru jazua, anapopatwa yeye na shari hubabaika. Mwanadamu kawaida yake, shari inapompata na inapomgusa shari huwa ni mwenye kubabaika, hasubiri, anaona anaonewa. Tumeelewana eh? Anaona yeye kwamba hapendwi, anakata tamaa, jazua, anababaika. Wa idha massahu alkhairu manua, na anapopatwa yeye na kheri huizuilia mno kheri. Shari kule anashindwa kusubiri na kuona kwamba ni mipango ya Allah tabaraka wa taala, anaenda mpaka anakata tamaa. Lakini akipatwa na kheri, manua, awa mwingi wa kuizuia, ahisi kwamba kheri ile imetokana na juhudi za akili zake. Tumeelewana eh? Kwa sababu gani? Wewe angalia kisa cha Karun. Inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Karun alikuwemo katika kipindi cha Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Allah akamfungulia katika neema, akawa na mali nyingi. Historia ya Karun mpaka leo haijavutwa kwenye ulimwengu. Wote hao kina Bill Gates, kina Max ambao ndio matajiri nambari moja duniani kwa mali, hawajafikia hata robo ya mali za Karun, labda kutokana na zama kutofautiana, lakini Karuni alikuwa ni zaidi, kwa sababu bado haijaelezwa kwamba utaona hapa ilivyo. Fabagha alaihim, akawa anawafanyia ila anawafanyia kusudi binzile na kuwacheza shere. Wa atainahu min alkunuz, Allah anasema tulimpa katika mali yeye Karun, inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, zile funguo zake tu watu wa miraba minne kadhaa hawawezi kuzibeba, kundi la watu wanaume wenye nguvu hawawezi kuzibeba funguo. Sasa funguo hiyo, indalla ala shay'in fa innama yadullu ala kathrati al-amwali lahu, kama funguo midume iliyoshiba kikundi wanashindwa kuzibeba, maana yake Mali zake usiulize, ni zaidi. Angalia Allah katika ufundi wake hakutaka kusema mali yake ilikuwa kadha, mali yake ilikuwa kadha, maana kila angezieleza ingekuwa ni chache, lakini kaelezea funguo, kaelezea funguo. Kama funguo uzito wake hivyo, maana yake hizo mali hazihesabiki. Mfano, mtu amuulizia Shekhe Abdushakur, ambao bwana Abdushakur ni nani? Abdushakur ni nani? Akaelezwa kwamba ukitaka kujua Abdushakur elimu yake ilivyo, mwangalie Shekhe fulani, mwangalie Shekhe fulani, mwangalie Shekhe fulani, wote ni wanafunzi wake. Vile unavyoona wale wamechota pale, kama wanafunzi watisha kwenye jamii, huyo mwalimu wao itakuwa ni zaidi. Tunaona wenyewe wanasema anil mar'i la tasal wa absir karinahu, ukitaka kumuulizia mtu alivyo usimwangalie mwenyewe, angalia wale anaoambatana nao, wanafunzi wake, marafiki zake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hakutaka kuelezea zile mali za Karuni zote kwamba alikuwa na hivi na hivi, na kaelezea funguo za kufungua stoko zake za mali, kwamba funguo tu basi, kama kikundi cha watu wenye nguvu wanazishindwa kuzibeba, sasa mali zenyewe. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Allah hapendi mtu mwenye kibri. Usifanye kibri kwa mali ulizopewa na Allah, kwa sababu Allah hapendi wengi. Wabtagh fima ataka Allah ad-dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Hizi mali zako, wanawambia jamaa zako, hizi mali zako zikusaidie wewe kwenda ishi vizuri akhera. Hizi mali zako zisikusaidie wewe kukosana na walimwengu wenzio na kukosana na muumba wako. Maana kuna watu wamepewa mali na Allah tabaraka wa taala, lakini mali zao zinawasaidia kuwa mbali na yule aliyowapa mali, Allah tabaraka wa taala. Mali zao zinawasaidia wao kuwa mbali na jamii. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mali zako zikusaidie kuwa karibu na jamii, mali zako zikusaidie ukaishi vizuri akhera. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Lakini pamoja na yote hayo, Allah anamwambia usisahau nafasi yako ya maisha yako ya kidunia, kula vizuri, kuvaa vizuri, kuishi vizuri kupitia mali zako, maadamu hutoki kwenye misingi ya haki katika matumizi ya mali yako. Ogelea kwenye mali zako na utajiri wako, jenga nyumba zako nzuri za kuishi, oa wanawake wazuri, kula vizuri, vaa vizuri, panda vipando vizuri, lakini uhakikishe mazuri yote unayoogelea kwenye mali yako hayo yawe na mbadala ya uwekezaji katika maisha yanayokuja marefu ya akhera kupitia mali zako hizo. Usisahau ukaogelea ikawa kila gari nzuri inotoka wewe wanunua new model, nyumba nzuri kila siku na nyumba, lakini akhera una uwekezaji wowote. Utafurahi hapa kwa muda mchache, lakini utakwenda saga meno kwa muda mrefu siku ya Kiyama. Fajamaa faawa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Anapopatwa na shari babaika na kukata tamaa, na anapopatwa na kuguswa na kheri huizuilia. Hataki, ahisi kwamba akimpa mtu atatajirika kama yeye, anahisi hivyo. Anahisi akimpa mtu itakuwa amemuondolea zile kaaba na huzuni nafsia.
Sio hivyo. Ukitoa wamfurahisha Allah, usimwangalie yule uliompa, usiangalie yule uliompa, maana wewe ikawa kuna mtu watamani umpe, lakini sasa yule kipa naye atakuwa bwana. Usiangalie hicho, angalia yule aliyokupa mali kakuhamisha nini kwenye mali yako, ili ukapate radhi zake. Kwa hiyo imekuja kwa istighraqil jins, innal insana khuliqa halua, hakika kila mwanadamu ameumbwa kuwa na pupa mno, kila mwanadamu. Lakini Allah analeta istithna, anasema illa almusalli, wanatoka kwenye pupa isipokuwa wale wenye kuswali, isipokuwa wale wenye kuswali. Hakuna utulivu wa nafsi unaopatikana kama mtu anapokuwa kwenye swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye swala ilikuwa ni kurratu ainihi, ndio kitulizo cha jicho lake na nafsi yake. Anapokuwa kwenye swala anasahau shida zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa kwenye swala usahau matatizo yote na wema waliotangulia. Kwa hiyo hata katika ule ubinadamu tuliopewa wa kubabaika na kuwa na pupa, wale wenye kuswali swala za kweli, sifa hiyo Allah wanawaondolea kwa sababu ya kuswali kwao. Maana yake unapokuwa na swala ya hakika, siku zote unakuwa uko maa Allah. Man kana maa Allah kana Allahu maahu, yule ambaye yuko pamoja na Allah siku zote yeye Allah naye huwa pamoja naye. Ile babaiko utapata wapi wakati uko kwenye mikono ya ulezi wa Allah wabembea kwa sababu waswali? Huzuni hizo za matatizo utazipata wapi wakati wewe waswali uko kwenye riaya lillahi wakati wowote? Ubakhili huo utaupata wapi wakati uko kwenye riaya ya Allah, walelewa na Allah siku zote kwa swala zako kamilifu? Huwezi kuwa bakhili kwa kheri ulioipata, huwezi kuwa na huzuni ya kupitiliza kwa shari iliyokugusa, kwa sababu wewe ni mwenye kuswali. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sifa ya swala ni kumtakasa mtu, lakini swala kwa sharti iwe kamilifu. Swala iwe kamilifu inamwondolea huzuni. Ndio maana wema waliotangulia walikuwa maskini wa kutupwa, wengine walikuwa maskini wa kupigiwa mifano wengine, lakini kwa sababu walikuwa wakati wowote wanapendezeshwa na swala, hawaipuuzi swala, shida zao zote walizisahau, shida zote walizisahau. Kwa hiyo waweza ukawa una shida, lakini kwa kuwa wajua kwamba niko pamoja na Allah, basi ukamtegemea Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wanadamu wameumbwa wakiwa na pupa, wanapopatwa na kheri huizuia, wanapopatwa na shari hubabaika. Allah anasema illa almusalli, illa adatul istithna, almusalli mustathna mansub munqati. Hii ni mustathna munqati, maana yake imekuja nasbi kuonyesha kwamba imekatika na hukumu ile iliyopita. Hawa hawaingizwi katika wale wanaobabaika wanadamu, hawaingizwi katika wale wanadamu wanaopatwa na kheri wakazizuia kwa ubakhili, hawaingizwi maadamu ni wenye kuswali. Alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao katika swala zao huzidumisha, sio wale leo wanaswali kwa kuwa wamesimamishwa kazi, wanaporudishwa kazini wanakuwa bizi na kazi, au yeye asubiri Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuna watu tayari wameshaanza kutafuta saruni za Ramadhani, sio kwamba kashaanza kuswali, katafuta saruni yake na tisheti yake nzuri ya kwenda kwenye magharibi, kwenda msikitini. Maana Allah atazaliwa kwenye Ramadhani, ndo atazaliwa.
Na atapiga mwezi wake mosi ule kwa nashati, maana na saruni mpya akaiandaa. Utamuona kwenye tarawih mpaka ifika mwezi 5, anza polepole. Nyinyi mashahidi, angalieni kwenye mwezi mosi mpaka mwezi 5 misikiti wakati wa magharibi inavyojaza na adhuri zake, lakini mpaka ikifika kwenye 10, 9, 9 hivi 10, 10, 11, wale wenye swala yao waanza kubakia vile vile kuhesabika. Zile sura za miezi 11 iliyopita zaanza kuonekana vile vile kwamba fulani yule sasa hivi. Mwanzo ulikuwa huwezi kumuona fulani, hata imamu pia unaweza usimuone ukiwa, maana misikiti tele imejaa. Imamu yuko wapi hapa bwana? Kwa muda usio wamtafuta umuone. Lakini kwenye mwezi 12, 13 wala huna shida kumwambia imamu muda huko bwana tuswalini, huwezi kumwambia, maana umuone yule pale sasa hivi, maana lile pande watu wameshalikata. Hawa sio waliosifiwa kwenye hii illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, sio hao wenye kuswali vipande pande kwa ajili ya Ramadhani, hao ndio hao waliosifiwa huko nyuma. Qul innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua, ndio hao ambao wanaswali hizo Ramadhani miezi siku kadha, alafu wanaacha, au ndio wenye kubaika. Lakini masha Allah, kuna watu tokea Ramadhani ya mwaka jana wako misikitini na wanaendelea. Ramadhani inayokuja itawakuta kwenye hamasa ile ile na itapita uhai kuwepo na wanaendelea. Ndio wanaosifiwa hapa, illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun. Tumwombe Allah tujalie katika hao. Sio sifa njema ya Muislamu kujipangia muda wa kuswali na muda mwingine haufai, anaendelea na shughuli zake. Sio sifa ya Muislamu, sio sifa ya Muislamu, bali inatisha zaidi. Wewe miezi yote 11 huswali, umeanza kuswali Ramadhani, waenda nunua karata, wenda andaa draft, wenda andaa. Subhanallah, hizi ni sifa mbaya kwa Muislamu. Ramadhani sio kipindi cha watu kufanya michezo. Sasa miezi yote umecheza, twadhania umeleta toba ya kweli, Ramadhani imekuzindua, alhamdulillah. Bado ingia kwenye michezo ya kucheza karata, kupoteza muda, bado ingia kucheza madrafti, muda mwingi mtu utaona wewe leo nitakuoa mimi wewe, ukicheza hapo nakuoa leo. Sasa jidume zima unaolewa mwezi wa Ramadhani, wewe unapiga futari wapi? Au mjasikia kwenye madrafti watu sijui kwenye nini mabao watu waoana. Hii ni michezo isiyofaa hata kusikiwa kwenye Ramadhani. Allah tujalie kuifika na kuifunga kwa moyo mkunjufu. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao katika mali zao kuna fungu maalum, kuna haki maalum. Hao pia wametolewa kwenye sifa ile ya babaiko wanapopatwa na shida, na wanatolewa katika ile sifa ya ubakhili wanapopewa kheri. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, wale ambao wanajua vizuri kwamba kwenye mali zao kuna haki maalum ya kina nani? Lisaili, kwa wale ambao wenye kuomba, wal mahrum, na wale ambao wanajizuilia kuomba, wamezuiliwa kwa haya ya kuomba. Kuna watu wana uso wa kauzu, Waswahili wasema, anapopatwa na shida, kweli ana shida, ana haki ya kusaidiwa, lakini haoni haya kumfesi mtu. Bwana wewe ni ndugu yangu bwana, wewe Muislamu na mimi Muislamu, mimi nimeondoka nyumbani leo, wao sifuri, sisi bila, mpaka ninapokuambia wao sifuri, sisi bila. Okoa jahazi la wanao. Wajua bwana, leo umeamka vibaya ndugu yangu, haya 10,000 hiyo kale na watoto. Allah kujalie kheri. Kuna watu wako hivi wacha karama, lakini kuna wengine Waswahili wanasema wanakufa na tai Shingoni. Mfuate yule bwana tena, aweza akaja mpaka akakufanya salamu alaykum, habari bwana, nilikuwa nataka kusalimia tu bwana, hawajambo nyumbani bwana, huyo enda zake. Yaani ataka aseme, roho ya mtu msiseme. Sasa unapokuwa na mali usiwasaidie tu wale wanaokuja kuomba katika wenye kustahiki hiyo mali yako, hata wale wasiokuja omba. Wewe unaweza ukaona tu fulani, leo siku ya tano shati lile lile la kupauka lile lile hajabadilisha, yule maisha yake ni magumu yule, mitumba iliyojaa tele hii, ukaambiwa shati halijulikani jekundu wala la bluu kwa kupauka, huyu ana hali ngumu. Ndugu yangu mchosa, salamu alaykum. Nenda fungua huko mbele, akifungua kuna 50,000. Wewe fikiri atasimama kiamu laila kwa kuombea yeye? Kama shati limebadilika rangi kwa shida, alafu hakukuomba, lakini umemkadiria tu kwa salamu alaykum, tumekupenda kuna 50,000. Siku hiyo anaweza kasimama kiamu laili kwa furaha, baada ya kumwomba Allah akawa kuomba wewe, kama yule bwana alopoteza ngamia kipando chake alipokuwa jangwani, kuna vyakula vyake, kuna maji yake, kenda safari ya mbali. Hii ni hadithi sahihi. Kenda safari ya mbali na mnyama wake. Sasa aliona amepata shida ya safari, amechoka kidogo, akasimamisha mnyama wake, akajitambaza chini ya mti, akachukuliwa na usingizi, kwamba ngojea hapa nipumzike, alafu baadaye safari yangu endelee. Mbali kabisa mji, mpaka azindukana, hakuta mnyama wake hayupo, vinywaji pia na vyakula kina nazo, njaa ya muuma, akachoka, mnyama mjui yuko wapi? Anza kwenda wapi? Hajui ataanza nini. Kwa hiyo ikawa kana kwamba akata tamaa. Ghafla yule mnyama akatokea bila kutarajia pale pale. Yule bwana akashtuka, akainua mikono akamwambia, Allahumma anta abdi, anta abdi wa ana rabbuka, bishiddati lfarah. Anamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Umeona furaha ilivyozidi hiyo. Akhtaa bishiddati lfarah, amekosea kwa sababu ya furaha iliyomzidi. Kule nchi za Gulf, ile tambarare na lile jangwa, unaenda sehemu ukakuta kote kama vile baharini, kote mbingu imeshikana na ardhi, kote huoni mji, kama vile unavyokuwa katikati ya maji baharini katikati. Kuna wakati unaenda pande zote nne wakuta maji yameshikana na mawingu, ndio vile vile kwenye yale majangwa. Kwa hiyo huwezi kutembea muda wote safari ya mbali bila ya kuwa na mnyama au kupanda. Kwa hiyo huyu bwana baada ya mnyama wake na chakula chake kurudi, ile furaha ilipitiliza. Baada ya kumwambia Allah, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wangu na kushukuru, anamwambia Allah, wewe ni mja wangu, wewe Allah, wewe ni mja wangu mimi na mimi ni Mola wako, kwa furaha iliyozidi. Ndiyo yule ambaye haja kulilia shida, wewe ukamsoma mazingira yake mpaka ukamwelewa, ukaenda msaidia, aweza akasimama kiamu laili akakuswalia wewe badala ya kumswalia Allah kwa furaha. Maana yangu nini? Maana yangu atakuwa na furaha kubwa, na huwezi kujua siku hiyo umeokoa nini kwenye familia yake. Yawezekawa nyumba yake ilikuwa ya yumba, mke atakapete tu ya 2,000, lakini kidume hakina, mpaka nyumba ya yumba. Siku hiyo umemtia 50,000, sienda zinunua sita hizo, avae mpaka miguuni. Umejenga nyumba ya mtu kuijenga, umepata thawabu kupata. So, mali hizo zitumieni kutafuta akhera. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirata, tumieni mali hizo kuwekeza akhera, kuna faida kubwa tunaipata.
Una faida kubwa utaipata. Kwa hiyo Allah anasema walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum, na wale ambao katika mali zao kuna fungu na haki maalumu kwa wenye kuomba, wenye shida wale wenye kuomba, wal mahrum, na waliozuiliwa kuomba kutokana na haya walioivaa waliokuwa nao, wamezuilika na haya kuomba, lakini wao wakaona hili fungu langu mimi nampelekea fulani na nahisi maisha yake ni. Weza ukamtembelea mtu ukaenda ona maisha yake alivyo, Muislamu mwenzio, bwana, mimi nitakuja nikutembelee ndugu yangu, umeelewana? Una lengo la kumsaidia. Ukifika pale mazingira ukiyaona tu wajua, ikawa ni sababu ya kumsaidia. Ndivyo mali mtu anapewa na Allah sio zake yeye pekee. Kuna watu Allah anataka awapitishe kwenye mikono yako ya mali yako, ili shida zao zitatuke kwenye kupitia mikono yako, Allah akakupe pepo. Ndio maana twasema mijimali hii tuliyoirundika ambayo hatutoi katika kheri, wala sumu kwenye mili yetu, maana kuna haki za watu twazila kwa njia ya batili, tumeelewana? Na hizi haki za watu hazitengenezi mili, hazitengenezi mili, hairutubishi mili dhulma, bali inatia sumu kwenye mili yetu, inatia sumu kwenye mili yetu. Kwa hiyo tuweni akili na utambuzi wa hilo, ili tusipate ghadhabu za Allah na kudhurika na haki za watu tulizobebeshwa na Allah kwenye mali zetu. Akaendelea wengine kuwataja ambao wanatoka kwenye sifa ile, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Anawatoa wengine, anasemaje? Walladhina yusaddiquna biyaumiddin, na wale ambao wanasadikisha siku ya malipo kwamba ipo. Hawa hawana babaiko wanapopatwa na shari, hawa hawana ubakhili wanapopata kheri, kwa sababu wanajua wanachokifanya kuna siku ya malipo nitalipwa na Mola wao. Anajua subra anayoifanya katika shari iliyompata, iwe maradhi, iwe misiba, iwe umaskini, iwe jambo gani, subra anayoifanya anajua subira hii nitakwenda lipwa siku ya malipo kwa kusubiri kwangu. Walladhina yusaddiquna biyaumiddin, sio kusadikisha tu kwa ulimi kwamba ipo, matendo yako yalivyo. Ni wangapi wa kutolewa? Mbona twaenda tu watu wahesabu? Ni wangapi huyo katika istithna? Wa kwanza nani? Wa kwanza illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, wa kwanza. Wa pili walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum. Wangapi? Wa pili. Watatu walladhina yusaddiquna biyaumiddin. Ziangalizieni hizo sifa nazo, tusihesabu tu, tuziangalize na kila mmoja tujiangalie, tunazo sifa hizo? Kama hatuna tujirekebishe. Maana yake sifa ya nne, walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, na wale ambao katika adhabu ya Mola wao ni wenye kuiogopa. Naiogopa sana adhabu ya Allah. Na adhabu ya Allah inaogopewaje? Bifili lmamurati wa tarki lmanhiyat. Sio kwamba mimi naogopa bwana adhabu ya Allah, lakini matendo yako hayafakiri. Sio kuogopa kwa maneno, kwa matendo.
Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiquna, wale ambao adhabu ya Mola wao mlezi ni wenye kuiogopa. Qudima alma'mul wa ukhira al'amil, inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, hakika ya adhabu ya Mola wao mlezi si yenye kuaminika, mtu akajiaminisha nayo. Hakika ya adhabu ya Mola wao mlezi si yenye kuaminika, maana yake mtu akajiaminisha nayo kwamba si nitachoma siku mbili tu, nitachoma mwezi mmoja tu, baada ya hapo nadunda kidume. Usijiaminishe, adhabu ya Allah haiaminishiki, hakuna anayeweza, hata iwe ni kwa sekunde moja. Adhabu kumpata mwanadamu ni jambo zito ambalo haliwezi mwanadamu jambo hilo. Tumalizie, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Ya ngapi hiyo? Bimaana alladhina la yazinun, wale ambao hawazini wanazihifadhi tupu zao. Ingeishilia hivyo hivyo, maana yake ingekuwa jimai imeharamishwa, si ndivyo eh? Hata kwa wake zetu. Lakini Allah analeta istithnai, nao anasema illa ala azwajihim, isipokuwa hawatozihifadhi tupu zao kwa wake zao. Utupu wa mwanamume usihifadhike kwa mwanamke, kwa mkewe wa ndoa, kule ni halali kuitumia silaha ile. Silaha ile haitakiwi kutumiwa popote, kama vile unavyoona askari, ndivyo tupu tulivyopewa na Allah. Askari anaenda lindoni, anapewa bunduki na anapewa, anahesabiwa risasi, lakini anaambiwa hii itatumika kwa nani? Kwa mhalifu. Maana yake sio kila raia mwema utakokutana njiani, ila unakutana njiani upige pu meua pu meua pua, zile za ua wahalifu. Na hivyo hivyo ndivyo tupu tulizopewa zisifanye kazi kila unapoona tu wewe tayari, ukiona kichaka tu wataka unde. Kuna sehemu zake maalum zitumike, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakati aimanuhum, au vile vyenye kumilikiwa na mikono yao ya kulia. Fa innahum ghairu malumin, hakika wao si wenye kulaumiwa kwenye matumizi hayo, si wenye kulaumiwa. Faman ibtagha waraa dhalika, atakayeenda nje ya hapo, atakapoenda kinyume cha hapo yayo tuliyozungumza huko nyuma, faulaika humul aduna, wao watakuwa ni wenye kuvuka mipaka. Mipaka umeambiwa upige mhalifu, wewe unapiga mpaka raia wema, utakuwa kuvuka mipaka na utashtakiwa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tutumieni viungo hivyo kwa wake zetu. Tukienda kinyume hicho, tutakuwa tumevuka mipaka tuliowekewa na Allah tabaraka wa taala, na sio jambo zuri. Tumwombe Allah atufanyie wepesi, ajalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.